Kwa wageni, naitwa Pastor Vincent, pastor wa AGC Kikonor. Nimeokoka na mpenda Yesu. Niliarifiwa pia nyinyi mlikuwa mnaongea kuhusu hope. That was the theme ambayo mlikuwa mnaendeleza ya hope, matumaini. Leo neno ambalo nimeleta pia sio mbali na hope, nimeleta pia neno ambalo sio mbali na hope, matumaini. Na tutasomewa katika kitabu cha Joshua chapter 14 and verses 7 to 13. Joshua chapter 14 and verses 7 to 13. Kichwa cha mahubiri yangu inasema possessing the mountain. Ambia jirani yako possessing the mountain. Kwa Kiswahili tunasema aje kwa wale wanajua Kiswahili?
Kumiliki.
Kunyakua, kumiliki mlima. Yes, kumiliki mlima. Sasa ninajua kwamba kuna milima mingi. Tukiongea kuhusu milima, najua wengi wanajua. You know the mountain. Na tunajua kwamba mlima sio kitu ya kupanda. Mlima sio kitu rahisi, unapanda na lazima ung'ang'ane ndio upande mpaka mlima juu. Bwana asifiwe. Sasa mlima iko na changamoto yake, lakini leo sitaki kuongea kuhusu hiyo mlima ambao unaelewa. Leo naongea kuhusu mlima ya maisha yako. Naongea kuhusu mlima katika maisha yako, mlima ya magonjwa, mlima ya kukosa karo, mlima pia ya conflict in the family, milima pia ya watoto ambao wamevuta bangi, milima ya watoto ambao wamekosa heshima mbele za wazazi. That is the theme I'm speaking about, possessing the mountain. Kumiliki hiyo mlima ambao unaona ni mlima kubwa, unaona ni kitu kubwa kwa maisha yako. Leo tunataka tuone hii mlima na tutashika katika jina la Yesu. Ambia jirani yako, nitashika mlima leo. Amen. Mwambie jirani yako tena, nitashika mlima leo. Amen. Lakini sio ile huko ya mlima, ni mlima nitashika, lakini I know the president kama angekuwa hapa angeshika mlima. Amen. Now tunataka tusome katika jina la Yesu. Somebody to read for us. Joshua 14 verses 7 to 13.
Kitabu ni cha Yoshua 14 mstari wa 7, kuanzia mstari wa 7.
Yes.
Inasema hivi: Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu.
Yes.
Hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi. Nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu.
Yes.
Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyanga itakuwa ni urithi wa kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu.
Yes.
Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Yes.
Hasa sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hivyo Musa alivyonituma.
Yes.
Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani.
Yes. Yes. Endelea mpaka 13.
Okay, 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza wote nje kama Bwana na alivyonena. Yoshua akamkaribia akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake.
Yes. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua mmefuata historia hiyo ya Biblia na tumefundishwa kwa class leo asubuhi. Tumeongeleshwa kuhusu 10 Commandments ambaye Musa alipewa na Mungu. Sasa baada ya Musa kupewa 10 Commandments, kuna mambo ambayo yalifuata. Musa alitumwa na Mungu aende atoe wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke kwa mji wa Kanaani. Sasa wakati walikuja, walifika mahali Musa akaita, akachagua watu 12 kulingana na makabila 12 tribes of Israel. Akachagua kwa kila kabila at least one person aende kwa Kanaani, aangalie kila ambacho kiko Kanaani na alete nini? Report. So what happened? Musa akatuma watu 10. Mmoja wao alikuwa ni Caleb na Joshua. So the 10 people wakaenda Kanaani kupeleleza nchi. Sasa in this chapter Joshua 14 verses 7 mpaka 13. Huyo ndio Caleb anaongea story ya historia ambayo walitoka pale baada ya kwenda kupeleleza mji wa Kanaani. Sasa the 10 people ambao walitoka kwa makabila zingine 10 wote wakakuja wakasema mambo ambayo yako kwa Kanaani ni mazito na ni ngumu. Lakini Caleb and Joshua walirudi na ripoti mzuri ya kusema kwamba hata kama kuna mambo tumeona huko, lakini tutashika mji huo. Amen. Hata kama kuna milima, hata kama bado kuna nini, lakini tumeona sisi it is possible tushike Kanaani. The rest of the 10 people wakasema, hey, we were like grasshoppers. Sisi tulikaa kama nzige, tulikuwa watu wachanga. The people there ni wanono sana, ni warefu na wamenona, lakini tulijiangalia tukasema sisi kwisha. But Caleb and Joshua wakarudi na ripoti, wakasema it is possible, we are possessing the mountain. Amen. Ambia jirani yako, I possess the mountain. Sasa we want to talk specifically about Caleb ambaye alikuja na Joshua. Sasa Caleb anasema siku ile ambayo Musa alitutuma tuende tupeleleze nchi ya Kanaani, by then I was 40 years. Amen. Nilikuwa na anasema ni 40 years. 40 years. Wakati Musa alitutuma tuende Kanaani tupeleleze nchi, na tulienda tukapeleleza, tukarudisha ripoti. Sasa from there tumekaa another 45 years baada ya kurudi kuleta ujumbe. This is another 45 years tumekaa. Mtu wa miaka 45 ako kiasi gani? Nani ako na 45 years? Simame tu tumuone. Huyo ndio Caleb alikuwa na 40 years. Sasa ameenda Kanaani na amekuja amekaa another 45 years. Hiyo ni miaka ngapi? 85. So Caleb is giving a testimony, anasema ile nguvu ambayo nilikuwa nayo nikitumwa na Musa when I was 40 years. Sasa I am now 85 years. Ile nguvu ambayo nilikuwa nayo when I was still young, it is the same power and strength that I have as 85 years. Amen. Barut wamesherehekea 50 years juzi. I come here niwaambie kwamba ile nguvu mlikuwa nayo mkiwa na miaka 10, 10 years, 15 years, mpaka sasa we are celebrating 50 years. The same God ambaye aliwasaidia atawasaidia tena hapa mbele. We are going to possess the mountain in Jesus name. Milima zote ambazo ziko mbele yetu tutashika kwa jina la Yesu. Kama kuna milima we have celebrated 50 years anniversary, na milima zingine ambazo bado ziko hapa Barut tutazimiliki kwa jina la Yesu. Ambia jirani yako tutashika. Milima zote ambazo ziko.
Ya kumiliki milima zingine. Amen. Nataka niwapatie mambo machache ndio nimalize mahubiri yangu. Number one. Jambo la kwanza, when we are possessing the mountain. Number one, the fruits of the mountain. The fruits of the mountain. Wale ambao walienda Kanani, Caleb and Joshua, na wakaleta ripoti mzuri. Biblia inasema kwamba walienda wakatoa matunda katika Kanani, na akaletea watu akawaambia, mnaona Kanani iko na matunda mazuri. We need people in this generation ambao wanaleta matunda katika nyumba ya Mungu. Amen. Tunahitaji ambao wataleta matunda, sio watu ambao wataleta maneno, sio watu wataleta uchungu, sio watu ambao wataleta kushindwa, ni watu ambao wataleta nini? Matunda. Na Yesu akasema kila mti ambaye alizai tunda litakatwa. Amen. Tunahitaji kwamba tuzae matunda kama kanisa la Mungu. So jambo la kwanza nimesema the fruits of the mountain. Alileta the 10 spies walileta, walisikia sauti ya watu wengine, wakaambiwa kwamba nyinyi ni wadogo, nyinyi hamwezi, wakakuwa na uoga. So wakati tunaenda kushika milima, tutakataa nguvu za waoga katika jina la Yesu. Si kuna waoga? Si kuna watu waoga jameni? Wakati tulikuwa tunapanga kununua ploti Kigonoro, kuna watu waliniambia, "Pastor, hii ploti ambayo unasema tununue," nilikuja nikawaambia ploti tumepewa, it is only 400,000. And then I told them kuna njia Mungu atafungua ndio tupate 400,000. Amen. Hey, karibu nifukuzwe Kigonoro. But I told them milima ambazo tunaona mbele yetu lazima tushike katika jina la Yesu. Mnajua nini leo tunapoongea leo? Hiyo plot ambayo walipiga kelele siku ile, it is the same plot jana last week tukiwa kwa church, kila mmoja anasimama anasema, "Pastor, kika kibegu," kumbe kirahisi. Amen. Sasa leo tumeita mtu ambaye tulinunua naye plot, tumebakisha only 10,000. Na hiyo 10,000 tulipata jana last week. Kwa sababu kuna mtu alikuja akasema kwa kanisa, unajua mimi nilikuwa bado nina doubt kwamba hii plot itakuwa. Nasema ninaleta 3000. Amen. Sasa ile 10,000 already imekuja, nimeachia treasurer na nikaambia mimi kwa sababu tumemaliza kazi yangu, patia mwenyewe pesa yake. Sipigie Yesu makofi mazuri. Amen. Nilikuwa naja kweli bado nibaki na 10,000 huko. Si hiyo story is done. Tumemaliza. The milima ambazo ziko mbele yetu, sisi tutashika katika jina la Yesu. Ile maono ambayo kanisa hili wako nayo, I know kwamba mwaka huu God will give you this mountain in Jesus name. Mtashika katika jina la Yesu. Maono yenu yote God will give you this year in Jesus name. Mtapewa na Mungu. You will possess the mountain katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu amesumbuliwa na magonjwa miaka hii yote, last year, miaka 5 imepita, this year nimekuja kukuambia na kukupatia matumaini kwamba you will possess your mountain in Jesus name. Yaani hiyo ugonjwa itapotea, utasahau jinsi ilivyoenda. Mnapoona mtu ambaye anasimama hapa, mimi nikiwa mdogo twala, mnajua asthma kingokwera ngoristo kiten ako kakotimak teket, lakini siku moja nikamwambia Mungu, hii mlima utaniondolea. Amen. Na wacha niwaambie, jana nimetoka majani mingi, tumenyeshewa kwa hiyo barabara, lakini leo si niko mpya. Amen. I am possessing the mountain. Kuna milima labda imekusumbua, kuna mtoto pia amekusumbua, umesumbuana na yeye, umeng'ang'ana na yeye. Ninakuambia hiyo mlima unaona leo utashika kwa jina la Yesu. That is the hope nimeleta kwa Baruch, kwamba kama kuna mtu ameng'ang'ana miaka hii yote, amekosa school fees, amekosa chakula, amekosa mavazi, amekosa amani, amekuwa na conflict kwa jamii yake, I have come to give you hope kwamba this year, amen. Supige Yesu makofi mazuri. Nimekuja kukuambia mwaka huu you will possess Mountain. Ambia jirani yako, ninamiliki mlima leo katika jina la Yesu. Kuna sauti ya waoga, watu ambao watakuambia uwezi, watakuambia haiwezekani, hiyo ugonjwa uko naye tulijua iliua fulani, hiyo ugonjwa uko naye tulijua fulani hakupona. Hiyo ndio sauti ya watu ambao ni waoga. Amen. Lakini sauti ya wale ya Caleb na Joshua wanasema hata kama imeua fulani, hii ugonjwa haitaniua. Amen. Hii ugonjwa haitanimaliza katika jina la Yesu. I am going to possess it in Jesus name. Amen. Sasa zingine unaweza enda kwa mahospitali mpaka unaambiwa sasa tumia tu dawa yenye tumekupea. Sasa zingine unaweza ambiwa. Unajua madaktari wanaweza kukuambia sasa tumeshindwa, tumekupatia tu dawa tumia. But let me tell you, our God is faithful. Sio kama mwanadamu, ni Mungu mwaminifu. Yeye ambaye anaweza pindua milima, anaweza toa mlima huu pande huu. Our God is faithful. Hiyo ugonjwa uko nayo, hiyo shida uko nayo, you will possess it in Jesus name. You will possess it in Jesus name. Amen. Niliwaambia historia ya kwetu. Kwetu tuliishi maisha ngumu, maisha ambayo yaani haisemwi. Hata huyu pastor mnaona leo anahubiri na sauti smart. Nilikuwa na sauti kama ya mama. Nilikuwa nasema Bwana asifiwe. Lakini bet you, let me tell you, hey, our God is faithful. Kuna watu walinionyesha juzi kwa YouTube. Sijui kama mmeniona kwa YouTube mahali. When I was young, I think 206, 207 hapo. Nilikuwa nimeanza tu kujifundisha kuhubiri. Sasa sauti yangu ilikuwa kama ya mama. Itamnaonyesha lazima. But let me tell you, kumbe wakati unaendelea kukua sauti Mungu anatengeneza. Amen. For the glory, every mountain ambayo iko mbele yako, God will give you in Jesus name. Amen. Labda wewe ni mtu muoga, Mungu atakupatia ujasiri. Utasimama kwa madhabahu hii na useme Yesu anaweza. Amen. This mountain we are possessing in Jesus name. Amen. So usikae mtu muoga, ujue kwamba nimeitwa na Mungu. Nimeitwa na Mungu. I remember niliitwa mahali ingine siku ingine Mauche, nikiwa hiyo kwa hiyo YouTube mnaonaga. Nikaenda nikahubiri Mauche kabisa kwa mkutano ya district. Kumbe nikaonyeshwa siku ingine nilikuwa nasema nani wewe. It was very funny. Amen. Alafu ongeza mwili ilikuwa hakuna. Alafu kumbuke siku hiyo meno ilikuwa red. Wachana na hii mnaniona leo nimefunga tie smart. Amen. Si mnipige leo makofi ya please. I'm looking like a servant of God. I have come to give you hope in Jesus' name. That everything is possible with God. Everything is possible with God. In Jesus' name. Watu walioishi nyumba ambayo haionekani leo wanaishi nyumba inaonekana. Watu ambao walikosa ng'ombe leo wako na ng'ombe. Watu ambao wako na magari leo wako na magari. Hey, what ni nini ambayo haiwezekani kwa huyu Mungu? Everything is possible with God. Amen. Yes, we are going to possess the mountain. Kuna watu waoga ambao watakuambia wewe utakufa maskini. Amen. I have hope kwamba siku moja nitakuja na gari yangu. Amen. I have hope in the Lord. Unajua, let me tell you, saa zingine hata nikiona hiyo pikipiki niko nayo, yaani haikukuwa kwa ndoto yangu kwamba one day nitapossess hata baiskeli. But Mungu ni nani jameni? Lakwetab kapwiliam nekikichobe maiwek en konywan. Yaani ni nani angesaidia huyu maskini? But Mungu ambaye ako mbinguni, ambaye anajua mioyo ya wanadamu. Our God is faithful katika jina la Yesu. Amen. So Mungu amenipatia matumaini. I know kwamba kama nimepata pikipiki, si hata gari nitapata. Si imebaki tu miguu miwili tu ndio ijae four. Amen. Already I have two. Lakini sasa bado ninaongeza na two yangu inakuwa nini? Four. Amen. Sasa ninangojea sasa ya gari ikuwe nini? Four. Na sio four tu, ni mzuri. Unajua kuna miguu ingine, kuna gari unaingia na kuna gari unaingia hivi na kuna ingine unapanda.
So nahitaji Mungu kama ya Cecilia ni ya kupanda. So unaona ni ya kuja. Amen. So I need that grace in Jesus name. Nimekuja kuwapatia hope kwamba hata kama kuna ugonjwa imekusumbua, kuna Mungu ako mbinguni na ni mwaminifu na anakujua vyema na anakujua zaidi. We are going to possess the land in Jesus name. Hey, masaa inaniisha jameni, wacha nimalize. Jambo la pili, jambo la pili, number 2. Ya kwanza nimesema kwamba the fruits of the mountain. Number 2, the voices of the cowards. Waliambiwa we are like grasshoppers. Watu ambao wako Kanaani ni wakubwa, hautaweza. So nimekuja kukuambia namba 2, usisikie sauti ya watu waoga. Ukitaka kufanikiwa, mtu mwenye ameshindwa asikuja kukuambia iliua fulani, sema hiyo iliua fulani, lakini fulani sio mimi. Amen. Amen. Si kuna mtu ambaye amepona kwa ugonjwa hata ile ambaye ni mbaya. Si Mungu ni mwaminifu? So hakuna ugonjwa itatuua. Tunajua kwamba Yesu alisema kwamba mtakula sumu na haitawaua, mtashika nyoka haitawauma, tutakunywa sumu na hatutakufa. Amen. And number 3, standing by faith to overcome the mountain. Kuna milima katika maisha yako, lazima usimame kwa imani. Kuna mlima ya dhambi katika maisha yako. Labda kuna dhambi na kushika kwa haraka. Ukitaka kuacha dhambi unastukia dhambi na kushika. In the book of Hebrews inasema kwamba ondoka kwa ile dhambi itakushika haraka. So shika imani ndio uondokee dhambi inayokushika kwa haraka. Kuna milima pia ya shida, tabu, umaskini katika jina la Yesu. Number 4, ninapomaliza, the future of the mountain. Ambia jirani yako the future of the mountain. Sasa wakati nilikuwa nafanya research neno hii, kuna kitu nilipata hapo ndani. Nilipata kwamba mumesikia hapo chini, I think verses 13 ikaongea kuhusu Mount Hebron. Mumesikia Hebron hapo chini. Wakati nilikuwa nafanya research ya Hebron, nikapata kwamba ni mahali ambapo Sara na Abraham waliona watu wakikuja wakipita hapo nje, na Abraham akaambia mke wake Sara, karibisha hawa wakunywa hata kikombe ya maji. Mnakumbuka ni nini ilifanyika? Hawa watu walikuja wakasema, next year, the same time, the same place, kutakuwa na nini? Mtoto hapa. That was the place ambao walisema. Wakati nilikuwa nafanya research nikajua kwamba Hebron ni mahali ambapo sasa malaika waliuliza Abrahamu, je, mnataka nini? Alafu Abraham akasema sisi hatuna mtoto kwa hii nyumba. Hawa watu wakawaambia, kwa sababu mmetulisha na tumekula, next time tukirudi kutakuwa na mtoto hapa. Amen. Hapa ni mahali ambapo Mungu alizungumzia Ibrahimu. The faith that we need. Bwana asifiwe sana. So tunahitaji huyu Mungu atusaidie. Tumwambie Mungu tumekuja kwa mlima wa Hebroni. Tunahitaji tuone mkono wako. Hii mlima wa Hebroni tunashika na tunamiliki katika jina la Yesu. Ambia jirani yako, ninamiliki Hebroni siku ya leo. Sarah received an angel of the Lord in Hebron. Alipokea malaika akamwambia, ni nini unahitaji? Leo nimekuja kama mchungaji wa Kigonok, nimesimama kwa mlima huu wa Hebroni na ninauliza, je, kanisa la Barut mnahitaji nini? Amen. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Je, mnahitaji nini? Give me